Watu wa Emali, watu wa Makueni, mimi nimeamua, mnanielewa? Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hapana, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena bwana. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mnataka Ukambani iendelee kukaa kwa upinzani? Na mimi nilisema, mimi ndio nilikuwa na makosa. Mimi niliwacha nafasi watu wakakuja wakazungusha Ukambani wakapeleka upinzani. Lakini sasa nimefika, mwambieni Ruto amefika, amesema Ukambani inatoka upinzani inaenda kwa serikali. Mtawaeleza? Mtawaeleza ya kwamba upinzani mmechoka nayo, ama mnataka kuendelea kukaa upinzani? Na nyinyi, mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Wakikuja hapa mtawasikia, barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. Nyinyi mnanielewa? Mambo yao, akili yao inaanza kwa uchuki, inaenda hapo kwa ukabila, inarudi hapa kwa madharau na siasa duni. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Ukambani, tunaelewana? Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Mimi nawauliza watu wa Ukambani, si ndio? Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila, ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room, ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ama tunaelewana namna gani, my friends? Tunaelewana? Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa Emali. Nyinyi watu wa Emali, nyinyi ndio mnachagua MCA, si ndio mnachagua mbunge, si ndio mnachagua senator, si ndio mnachagua governor, si ndio mnachagua rais? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si kwa sababu ya kazi? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana. Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo, sijui one term, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia, mtakwama mapema. Si unajua niliwaambia hao watu zamani wawache semina na wawache mkutano, wakuja waeleze wananchi mambo yao, si walichelewa, si ni wanyorosha. Sasa hii sijui ama namna gani? Makueni hoye! Makueni hoye! Lakini sikizeni, safari hii nimesema hii Ukambani kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi nahama na nyinyi tunaenda kwa serikali. Mwenye anataka kukaa upinzani shauri yake. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi watu wa Ukambani tutembee pamoja? Harambee! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Na Kibwezi mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Hebu nione wale wanasema tutam tutam. Si ndio? Si kila mtu hapa anataka tutam. Si hata Junior anataka tutam. Ama unataka one term? Unataka tutam. Si ndio? Si kila mtu apatiwe tutam. Tuendelee na kazi. Si Mutuse apatiwe tutam. Tuendelee na yeye mbele. Ndio tupange maendeleo ya hapa. Wangapi wanakubali tutembee hiyo barabara jameni? Basi niko hapa pia na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Kibwezi West hoye! Makueni hoye! Mwaseo ingi mwatanu, mumefurahi siku ya leo? Si rais amefika leo? Maneno ya barabara, maneno ya masoko, maneno ya stima, si hiyo ndio imeleta rais hapa? Si umesikia mambo ya barabara yetu ile tumelilia siku nyingi, kutoka hapa mpaka Ukia. Rais aendelee kujenga barabara, ajenge soko, aweke stima, aendelee asiendelee? Huyu rais ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee namna hivyo? Munasema aendelee hivyo, atujengee barabara, atuongezee stima, atuwekee maji, atuwekee masoko. Na akifanya hivi mnasema ni tu, mnasema ni tu, mnasema ni tu. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba wale wanashindana na sisi, msilete chuki kwa wananchi, msilete mambo ya ukabila, msilete kisirani, kujeni na ajenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini? Tunaweka stima, museme mnaweka nini? Tunatafuta suluhisho ya maji, museme yenu ni nini? Ama watu ya Makueni mnasemaje? Mnataka kisirani ama kazi? Mnataka barabara ama kazi? Mnataka stima na maji na masoko ama mnataka ukabila? Jameni, Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Mutuse ni fire si fire? Na Junior ni fire si fire? Viongozi wa Makueni ni fire si fire? Wacha nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Haya, tusikie kiongozi wetu, gavana wetu wa Makueni, jameni, atusalimie. Wapi makofi ya Junior?
Emali oye! Nenyu no mwamba otina. Mwatina. Kuye tina kwa kuluma. Very good. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kukuja hapa na kuzindua mradi huu. Nimekuambia wakati tumekutana kwamba barabara hii Emali Ukia imesumbua hawa wananchi siku nyingi, na tumeitisha kura na hii barabara, na sasa ndio nafasi ya barabara hii ifike Matiliku, ifike Ukia, ikifika mahali panaitwa kwa Nzembi pale Matiliku ichukue right, ifike mpaka Makindu Road ichukue left, iende mpaka Wote ichukue left, iende mpaka Etangini. Na nataka Rais, wakati hawa majamaa, huyu DP ni fire, mimi ndio muna. Huyu ni fire, mimi ni muna. Sasa wakati nilikuwa bunge ya Seneti, Mheshimiwa Rais, ndio tuliuliza hawa watu wa Kenya wakakubali hii barabara.